Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fabirru alwalidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, muqaddamun hatta ala aljihad fi sabilillah, imeitangulia au imetangulizwa jihadi ambayo ni ya kupigana katika njia ya Allah jalla fi ula. Ma yadullu ala idami haqqi alwalidain, huu ni mwongozo na dalili tunaonyeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba haki ya wazazi wawili ni bora zaidi kuliko jihad. Wa yuakidu hadha, na inatilia nguvu na mkazo jambo hili, anna rajulan, sikiliza maneno haya, hakika ya mtu mmoja, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mpaka kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, fastaadhanahu fil jihadi, akamuomba ruhusa ya kwenda kupigana jihad. Yani wakati huo watu wanatoka wanakwenda kwenye jihad, na tunafahamu ubora wake. Ukifa wewe ni shahidi moja kwa moja, uoshwi wala usaliwi, wewe ni peponi. Anakuja anamuomba Mtume, ya Rasulallah, nahitaji kwenda kwenye jihad. Faqala, Mtume akasema kumwambia huyu mtu, ahayun walidak, je, wazazi wako wawili wako hai? Qala naam, akasema ndio, wazazi wangu wawili wako hai ya Rasulallah. Qala, akasema Mtume, fafihima fajahid, katika hao wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi kwao. Maana yake usiende kwenye jihad, nenda jihadi iko nyumbani katika wazazi wako wawili. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5972, Muslim kaipokea kwa nambari 2549. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari kwenye kitabu hicho 15. Waljihadu fil walidaini wa birruhuma, na kupigana jihadi kwa wazazi wako wawili na kuwafanyia wema, yakunu bikhidmatihima, kwanza inakuwa ni kwa kuwahudumia, walinfaki alaihima, na kuwalisha na kuwavisha na kuweka wazazi wako wawili kwenye makazi yaliyokuwa bora, wa taatihima fil ma'ruf, na kuwatii wazazi wako wawili katika yale mema ya kumridhisha Allah jalla fi ula, wa mukhatabatihima biadabin wa lutfin, na kuzungumza na wazazi wako wawili kwa adabu, kwa heshima na kwa upole, wa ihsani suhbatihima, na kuishi nao kwa wema wazazi wako wawili, wa qadai hawaijihima, na kutekeleza haja zao ambazo wanazihitaji kwao kama wewe mtoto wao. Faqadauha muqaddamun ala qada'i hawaiji al-abna'i wazawjati wal asdiqa, kuwatekelezea haja wazazi wawili zinatangulizwa kwanza kuliko kumtekelezea haja yake mkeo, wanao na marafiki zako. Leo ni wangapi tuna wazazi wawili wamelala njaa, wanakuvutia simu, kijana wetu leo hatuna kitu, tunalala njaa, tuokoe wazazi wako. Lakini wewe unamwambia baba, wallahi sina kitu mfukoni, wakati kule wanao wanakula, mke wako anakula, lakini wazazi wako hutaki kujua wanalala njaa. Mzazi ambaye alikuwa kama hakuna chakula ndani ya nyumba, anaenda kwa jirani, anakwenda kukuombea chakula cha kukutosha wewe. Yeye na mke wake wanalala njaa wakiwa na furaha kwa sababu mtoto ameshiba. Lakini swali liko hapa, je, sasa hivi mimi na wewe tunapambana wazazi wetu wasilale njaa? Tunapambana wazazi wetu wasikose furaha? Tunapambana kupata radhi za wazazi wawili?
Kwa sababu katika hali ya uzee na utu uzima, hapa ndipo panapatikaniwa ihsan, na hapa ndio kuna mlango wa pepo. Ndugu zangu katika imani, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharhuma. Angalia, Allah ili jambo amelihusisha katika uzee, wote wawili au mmoja wanapofika kwenye hali ya utu uzima, usijaribu kuwaambia wazazi wako uf, neno dogo la kuwaudhi au kuwatolea ukali na kuwakemea wazazi wawili. Ni wangapi tumewapiga wazazi wetu? Ni wangapi tumewatukana wazazi wetu? Ni wangapi tumewatolea maneno machafu wazazi wetu? Mtu anamwambia baba yake, wewe baba, kwa nini hukutaka kunishauri kama mimi nataka kuzaliwa kwenye familia hii ya kimaskini mpaka umekwenda kunizaa? Ngoja na wewe kabla hujamzaa mwanao aje atake ushauri kwako kama anataka kuzaliwa na wewe. Hii ndiyo hali ambayo tupo nayo kwenye majumba yetu. Wazazi wamedharauliwa, wazazi hawana thamani katika maisha yetu. Mtu yuko radhi baada ya kupata kazi, na alikuwa anaishi na baba na mama kwenye nyumba, anachokitafuta baba ndicho anachokula, lakini baada ya kupata kazi tu anaona wazazi wake hawana thamani katika uso wake. Anamwambia baba, nimekuwa mwanao, nahitaji kwenda kujitegemea. Anahama na baba anamkubalia, akiona mwanawe mashaallah amejitambua, amejijua. Kumbe kijana anatengeneza jambo la kumkimbia mzazi wake. Kijana anatengeneza jambo la kuwatenga wazazi wake, kwa sababu akiwa na kazi ndani ya nyumba atakuwa hana upenyo wa kutokea. Mzazi leo amekosa, mwanangu we, leo mambo yangu mabaya, vipi uko asemaje? Kama kipo itabidi afanye nini? Awajibike. Lakini ikiwa yuko mbali na yeye, ndiyo pale akimpigia simu anamwambia baba, sina chochote, lakini mfukoni anayasema hayo yuko na 10,000. Subhana al-Malik al-Quddus. Ndugu zangu katika imani, swala yako unayoiswali hii, kama hakuna jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, wewe jihisabu anta finnar, wewe ni motoni tu. Swala yako unayoiswali, kama una uwezo huwaangalii na kuwahudumia wazazi wako wawili, anta finnar, wewe motoni. Haya si yangu, ni ya nani? Ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema watu watatu hawaingii wapi? Peponi. Wa kwanza akamtaja ni yupi? Yule ambaye atakuwa ni mwenye kuteta na kugombana na wazazi wake